Tabora, karibu Toronto.
Tumepata nafasi ya kumtembelea ndugu yetu Paskali kama mnavyomuona hapo, anaendelea na shughuli za palizi kwenye shamba lake la alizeti. Moja kati ya vitu ambavyo ametueleza ni namna alivyoamua kukata shauri na kufanya kilimo hiki cha alizeti. Tunaamini ya kuwa hizi ni jitihada za makusudi, akiunga mkono jitihada za serikali hususan mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani, ambapo mara baada ya kupokea mbegu hizi za alizeti kutoka kwa wakala wa mbegu nchini ASA, moja kwa moja akaamua kutenga eneo kwa ajili ya kilimo hiki cha alizeti. Ni matumaini yangu ya kwamba hata wewe unaonitizama sasa hivi bado una nafasi nzuri ya kuweza kufanya kama anachofanya Paskali hapa. Ametenga eneo lake pamoja na kwamba na mazao mengine, lakini ameona eneo hili alitumie mahususi kwa ajili ya kilimo cha alizeti.
Kilimo hiki nimekianza mwaka huu. Nimelima kwa kuangalia mfano kwa wenzangu, nimeona kwamba wenzangu wanapata na mimi nimeona wacha nijaribu. Lakini angalau basi naona afadhali kidogo inakuja ni vizuri kama za wenzangu jinsi zilivyo, na hizi naziona ziko vile vile, na zaidi kwanza jinsi ninavyoziona. Mbegu hii naipata kwenye pembejeo ndio naipata, na ambayo ndio imenivutia kulima, ambayo ni mbegu nyepesi kuiva, ni fupi, sio kama hizi za kizamani.
Lengo na kusudi ikiwa ni kuweza kupambana na upungufu wa mafuta ya kula hapa nchini, kwa maana tunaambiwa kati ya mazao ambayo kwa sehemu kubwa yanasaidia kutoa mafuta kwa ajili ya chakula na mapishi ya aina mbalimbali ni pamoja na zao la alizeti.
Kubwa wa shamba kama vile nusu heka, na matarajio yangu kabisa ya kuvuna gunia 7, gunia 6 au gunia 8 mfano. Na matarajio yangu nikivuna ni kupeleka kwenda kukamua mafuta, mengine kuuza, mengine na kuzungusha biashara, na mengine kutumia nyumbani.
Tuungane na serikali, tuungane na mkuu wetu wa mkoa katika kufanya kilimo hiki cha alizeti. Nikushukuru sana Bwana Paskali, naamini ya kuwa wewe utakuwa ni mfano kwa wale ambao wanatutizama sasa hivi. Tunaamini mwakani utaongeza eneo lingine kwa ajili ya kilimo cha alizeti. Nikutakie kilimo chema.
Mtaalamu wa aina yoyote ile ya kuweza kutembelea hapa kwenye shamba, ila kwa kuongeza hapo, kwa kuongea ili na wenye tunaomba wawe wanatutembelea kwenye mashamba na waeleza tuongeze bidii kulima alizeti.
Kwa mara nyingine tena, uongozi wa shule ya sekondari ya St. Peters Tabora iliyoko eneo la Kizigo karibu na kituo cha afya cha Mtakatifu Filipo unaotangazia wazazi na walezi wote
Bado wanapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza na wanaotaka kuhamia kidato cha pili, cha tatu na cha nne.
Shule ya sekondari ya St. Peters pia wana program ya kuwafundisha wanafunzi wanaorudia mitihani, yani PC na QT mwaka 2022.
Wanafunzi wote waliorudia mwaka 2021 wamepata daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Ewe mzazi, mpeleke mwanao apate elimu na malezi bora katika shule ya sekondari ya St. Peters Tabora,
kwani shule ilishika nafasi ya 6 kimkoa kati ya shule 45 zenye wanafunzi chini ya 40.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukafika shuleni au piga simu namba 0786753736 mkuu wa shule na 0742684768 mtaaluma. Nyote mnakaribishwa.
Ni shule ya mchanganyiko, shule inayochukua wavulana na wasichana, na ni shule ya kutwa na boarding. Shule yetu haina ubaguzi wa aina yoyote, tunachukua wanafunzi wa aina tofauti tofauti, wa dini tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, na kila mwanafunzi ana uhuru wa kufuata imani yake. Ukiangalia trend ya matokeo yetu kuanzia shule imeanzishwa hiyo 2012 mpaka sasa 2021, ufaulu umekuwa ukiongezeka kila mwaka, ufaulu umekuwa ukipanda kila mwaka. Mathalan, kwa mwaka jana shule yetu ilishika nafasi ya 14 kimkoa, lakini kwa mwaka huu shule yetu imeshika nafasi ya 6 kimkoa. Kwa utaona ya kwamba kila mwaka tunafanya improvement. Na kwa matokeo ya mwaka huu ya hawa tunaoandaa, tunatazamia kwamba tutapata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu tunataka tuhakikishe na daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Ulipaji wa ada yetu ni ndogo na tunalipa pia kwa awamu. Lakini alamu tulizoweka ni awamu 4, na mzazi anaweza kushindwa kulipa awamu 4, lakini akazungumza na uongozi akapewa awamu za kulipa, kikubwa akamilishe ndani ya muda ambao tutakuwa umekubaliana. Kwa tunawakaribisha sana wazazi wafike. Aidha tuna madarasa ya wale wanaorudia mtihani.
Private candidates PC pamoja na wale wa QT tunawakaribisha pia. Kwa waliofanya mtihani mwaka jana hapa kwetu, wale waliorudia mtihani kidato cha nne walipata daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Hivyo tunawakaribisha sana wanafunzi wanaotafuta maeneo ya kurudia mtihani. Kituo chetu ni bora na watafanya vizuri zaidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.